Imezoeleka maadhimisho ya sherehe za mapinduzi hufanyika kwa kutekeleza matukio mbalimbali na baadaye kuadhimishwa kwa kilele ambacho hufanyika katika uwanja wa Amani Unguja na uwanja wa Gombani Pemba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, maadhimisho ya sherehe za mapinduzi kwa mwaka 2021 hayatafanyika kwenye uwanja wa Amani au Gombani huko Pemba kama ilivyozoeleka, na badala yake watu watashiriki shughuli mbalimbali katika maeneo yao. Mbunge na mwakilishi wa jimbo la Tumbatu kwa pamoja wameshiriki zoezi la usafi katika shehia ya Pale kwa lengo la kuyaenzi na kuadhimisha mapinduzi hayo matukufu ya mwaka 1964. Akishiriki zoezi hilo, mwakilishi wa jimbo la Tumbatu Mheshimiwa Haji Omari Kheri amewapongeza vijana, uongozi na wananchi wa shehia hiyo kwa zoezi hilo, huku mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Juma Othman Hija amesema kuwa kuna haja ya kuimarisha mabaraza ya vijana ili yaweze kushiriki katika shughuli mbalimbali.
Ni washukuru sana wananchi wa shehia ya Pale na shehia jirani kwa kuitikia wito wa kuadhimisha miaka 57 ya Mapinduzi kwa kuja kufanya usafi wa mazingira. Leo hii tumeungana kuja kufanya usafi wa mazingira katika eneo hili la barabara ya pale Kilimani pamoja na mwelekeo wa barabara kuu pamoja na skuli yetu. Na huu mwamko umechangiwa kwa kiasi kikubwa na vijana. Vijana baada ya kushauriana na wananchi wa hapa wakakubaliana kwamba leo iwe ni siku ya kuadhimisha miaka 57 ya Mapinduzi, lakini kwa kufanya usafi wa mazingira katika shehia ya Pale. Kwa hiyo mimi niwapongeze wananchi wa Pale kwa jumla kwa kuitikia wito na kufikiria wazo hili kwamba mnapokuwa na jambo kubwa kama hili la Mapinduzi, basi mnatafuta kitu chochote kile cha faraja kwa wananchi mnakifanya ili muweze kusherehekea vizuri.
Tutengeneze mabaraza ya vijana, tuamshe mabaraza ya vijana. Kwa hiyo kila shehia katika shehia zetu hizi 10 za jimbo hili, haja yetu tuwaimarishe haya mabaraza ya vijana. Kwa hiyo hapa tuna madhumuni mawili. Dhumuni la kwanza ni kusherehekea sherehe hizi, lakini dhumuni la pili ni kuamsha haya mabaraza ya vijana ambayo leo tunaanza hapa Pale na tutaendelea katika sherehe nyingine.
Naye shehe wa shehia hiyo amesema kuwa zoezi hilo ni njia mojawapo ya kudumisha mapinduzi hayo matukufu, huku akieleza umuhimu wa barabara iliyofunguliwa rasmi tarehe 2 Januari 2021, huku baadhi ya wananchi walioshiriki zoezi hilo wakitoa mchango wao juu ya aina hii ya maadhimisho hayo.
Tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza sherehe za Mapinduzi, kwa sababu huu sasa hivi ni muda wa kusherehekea. Kwa hiyo kutoka jana tarehe mosi sisi tulianza na uzinduzi wa barabara, na leo baada ya vijana kuhamasika tumekuja kwa ajili ya usafi wa barabara. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kuendeleza mapinduzi, yani tunaidumisha ile mapinduzi yetu. Barabara hii kama barabara nyingine, hii ni barabara ambayo kwa kijiji chetu cha Pale pamoja na vijiji jirani imetusaidia sana, kwa sababu kuna wakulima wengi ambao walikuwa wanatoka Kibuyuni, Mkwajuni, wote walikuwa wanakuja kulima kwa Serenge huku, wanapita kwa miguu tu kuja huku. Lakini kwa sasa alhamdulillah, hapa kuna magari mengi tu yanapita yanakwenda huku. Kwa hiyo yanawatoa huko magari, wanakuja hapa wanaenda zao bondeni. Tena kuna mengine magari yanawasaidia kabisa kutoka Mkwajuni mpaka bondeni kabisa huko kupitia kwa Kibonongo. Kwa hiyo hii barabara imetusaidia sana, kwa sababu hata wenye mizigo hapa sasa hivi wakifika hapa kutoka bondeni huko, wakifika na mizigo yao hapa wanapakia kwenye gari wanakwenda, ambayo hiyo ilikuwa wanabeba juu ya kichwa mpaka kufika Mkwajuni.
Nashukuru kwanza kwa siku ya leo, siku adhimu kabisa ambayo ni siku ya usafi na siku moja ambayo tumeiandaa kama vijana wa baraza katika shehia pale. Lakini pia niendelee kuwashukuru viongozi wetu wa jimbo la Tumbatu, akiwemo mbunge, mwakilishi, mheshimiwa diwani na uongozi wa shehia kwa jumla, kwanza kushiriki nasi katika function hii, lakini pia kutuunga mkono kwenye zoezi hili, kufanikisha ile zoezi kwa pamoja.
Shiriki katika usafi wa mazingira ulioandaliwa na baraza la vijana la hapa Pale, na nimeshiriki kama ni mzawa, Lakini niwashukuru sana sana vijana kwa walivyojitokeza na kufanya hii shughuli. Wao hii shughuli wanaiona ndogo, lakini hii ni dira nyingine.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.